Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale ambao sio Waislamu, ndugu zetu Wakristo na wengineo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Leo ningependa tuzungumzie kuhusu nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye ameleta mtafaruku mkubwa baina ya Waislamu na ndugu zetu Wakristo na hata watu wa dini zingine, kwa kuwa anaaminiwa na watu wengi. Lakini Wakristo wengi hutuuliza maswali yamekuwa yakija mengi sana, kwa nini nyinyi Waislamu hamumwamini Yesu kuwa ni Mungu? Na swali ni zuri na majibu yake ni mepesi, kwa sababu katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatueleza ni kwa nini alimtuma Bwana Yesu, na Yesu ni nani, na Yesu yuko wapi, na maneno haya yote na jinsi alivyokuja ulimwenguni, yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'ani. Na vile vile ukisoma hata katika vitabu vingine, hasa katika Biblia ambayo inatumiwa na Wakristo kwa wingi, utaona kwamba Bwana Yesu ama Nabii Isa kama anavyoitwa katika Qur'ani amezungumziwa kwa marefu na mapana. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza Yesu ni nani kwa mujibu wa Qur'ani. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 3 aya 48, wakati malaika walimpelekea habari njema Mariamu ama bishara ya kuwa atapata mtoto, walimwambia utapata mtoto pasina kuingiliwa na mwanamume, na mtoto huyo Mwenyezi Mungu atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba Mwenyezi Mungu tayari ameshatuambia kwamba Yesu ni mtume. Na Yesu mwenyewe vile vile kusoma katika Qur'ani katika sura 61 aya 6, Qur'ani inasema na Isa aliwaambia wana wa Israeli, inni rasulullahi ilaikum, kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Kwa hivyo swala la utume limekuwa ni bayana katika Qur'ani, lakini vile vile ukiangalia katika Biblia Yesu mwenyewe ameitwa mtume, hasa ukiangalia katika kitabu cha Waebrania 3:1 ambacho kinasema kwamba mtafakarini sana kuhani mkuu wa maungamo ya dhambi zetu, nabii, yani Yesu. Na Yesu mwenyewe vile vile tunaona katika Yohana 17:3 akisema kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo tunaona kwamba Bwana Yesu alitumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vitabu vyote vimeweza kudhibitisha maneno hayo. Na vile vile ukiangalia sifa za Mwenyezi Mungu na sifa za Bwana Yesu na ni sifa tofauti kabisa, yani ziko mbali mbali kabisa, kwa sababu kwanza tukiangalia katika Qur'ani katika sura ya 2 aya 255, Mwenyezi Mungu anasema Allahu la ilaha illahu, kwamba Mwenyezi Mungu hapana mola ila yeye. Na hilo linamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Na vile vile inasema ni Al-Hayyul Qayyum, kwamba yeye ndiye mwenye uhai wa milele, na yeye ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye kusimamia kila kitu. Na tukiangalia Bwana Yesu mwenyewe anasema, ukisoma katika 5:30 Yohana, anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Kwa hivyo Yesu lazima asikie kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kuhukumu. Na ukiangalia Bwana Yesu anasema kwa kujiita mtu kwamba yeye si Mungu, katika Yohana 8:40 anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Kwa hivyo hapa tunaona Yesu mwenyewe hawezi kusema uongo, hawezi kudanganya. Anasema yeye ni mtu na anasikia maneno ya kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na vile vile tutaona kwamba Yesu vile vile alikuwa anaabudu na alikuwa na sifa ya kuchoka. Ukiangalia katika Yohana 6 alifika kisimani akamkuta yule mwanamke Mkananayo, na alikuwa amechoka na safari yake.
Na vile vile ukisoma katika Marko 11:12, wakati ilipokuwa ni asubuhi, ametoka mjini, anapita akaona mti wa mtini kwa mbali, maana alikuwa anahisi njaa, aliuendea angalau ili apate chochote katika ule mti, lakini hakupata kitu. Kwa hivyo tunaona pia ana sifa ya kuhisi njaa. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, ukisoma katika 51 57 Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema yeye hahitaji kuruzukiwa ama hahitaji kulishwa. Kwa hivyo hizi ni sifa ambazo ni tofauti kabisa. Vile vile ukisoma katika hiyo Qur'ani, katika ile sura ambayo nimetaja ya pili na aya 255, Mwenyezi Mungu Qur'ani anasema la ta'khudhuhu sinatun wala naum, kwamba Mwenyezi Mungu hasinzii wala kulala usingizi. Maneno hayo utayapata katika kitabu cha Zaburi ndani ya Biblia, katika Zaburi 121 mstari wake wa 4, ambayo inasema hata sinzia wala kulala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli, ambaye ni Mwenyezi Mungu Yehova. Kwa hivyo tunaona sifa ya Mwenyezi Mungu ni kwamba hasinzii wala kulala usingizi. Lakini je, tujiulize, Bwana Yesu alilala, alisinzia? Ni kweli, naam, alilala. Haya tunaona katika kitabu cha, ukisoma katika Mathayo 8:23, utaona kwamba alipanda chomboni na wanafunzi wake wakamfuata na akalala usingizi. Kisha tunaambiwa kwamba kukawa na msuko msuko mkuu baharini, na wanafunzi wakamwendea wakamwamsha, Bwana, Bwana, amka, tunaangamia. Kwa hivyo utaona hii sifa ya Bwana Yesu ya kulala sio sifa ya Mwenyezi Mungu. Na vile vile utaona kwamba Yesu alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu. Katika kitabu cha Mathayo 27:45 tunaona kwamba ukishuka na maandiko Yesu kuna ananukuliwa akisema Eloi Eloi lama sabakithani, kwamba Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Haiwezekani Mungu amuombe Mungu, ili inamaanisha kwamba yani ni kama Mungu anamuomba Mungu mwenzake, na itamaanisha kwamba sio mmoja. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu ni mmoja kama maandiko yanavyosema, kama vile Qur'an inatuambia qul huwa Allahu ahad katika 112 aya ya kwanza ya Qur'ani, qul huwa Allahu ahad, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja. Na hapa Yesu tunaona anamlilia Mungu. Isitoshe, ukisoma katika kitabu cha Luka 6:12, Luka 6:12 inasema katika siku zile Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Kwa hivyo tunaona Yesu alikuwa anaomba Mungu. Kwa hivyo kuna Yesu na kuna Mungu. Na vile vile Yesu aliwahi kuulizwa, ukisoma katika Marko 12 mstari wa 28, tunaambiwa na mmoja wapo waandishi alifika akasikia ukisemezana naye na akatambua kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu alijibu akasema, sikia ya Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Kwa hivyo Yesu anajua Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na kuthibitisha zaidi, kwa mfano kusoma katika kitabu cha Hesabu, yani Numbers 23:19, maandiko yanasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Je, Yesu ni mtu? Je, Yesu ni mwanadamu? Ni kweli Yesu ni mtu kama nilivyosema katika Yohana 8:40 anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimwambia iliyo kweli nilisikia kwa Mungu. Na vile vile ni mwanadamu kwa sababu mwanzilishi wa Ukristo vile vile alikuwa anakubali, japokuwa kuna mafundisho mengine ya ajabu, lakini alikuwa anakubali kwamba Yesu ni mwanadamu. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5 nasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu ni mmoja ambaye ni mwanadamu Kristo Yesu. Mwanadamu Kristo Yesu. Kwa kumalizia, Yesu mwenyewe kuna maneno ambayo tunaambiwa aliyasema katika Yohana 20:17. Kuna mwanamke alitaka kumshika akasema, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa baba yangu, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwanza tujiulize, anasema sijapaa kwenda kwa baba yangu.
Je, Mungu anaweza kuwa na baba? Hapana. Pili, tujiulize, Yesu anaposema kwamba enenda kwa ndugu zangu kawaambie, je, Mungu anaweza kuwa na ndugu? La. Tena hapa tunasikia anasema anaenda kwa Mungu wake na yeye ni Mungu wetu ama Mungu wana Israeli. Kwa hivyo Yesu ana Mungu, hawezi kuwa Mungu. Kwa hivyo vitabu vyote vinakubaliana kwamba Yesu ni mwanadamu na alizaliwa na Bikira Mariamu na alikuja kama mtume na ni mtume, na Mwenyezi Mungu alimpa kitabu cha Injili ili kila kwamba amwaminie asipotee bali apate uzima milele. Kwa hivyo kwa hayo mafupi nitakatizia hapo kwanza, tuonane katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.